TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Alhajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ma ba'd. Kuna wengine huwa wakiuliza kwenye kipindi hiki Pambazuko Jema na Iqra, huuliza kwa mimi mfano nataka kuanzisha home library, nataka kuanzisha maktaba manzilia, yani kwenye nyumba yangu nataka niwe na maktaba. Ni vitabu gani muhimu zaidi ambazo mimi naweza kuanza nayo na nikawa ni mfano mzuri kama mzazi kukaa pamoja na watoto wangu tukawa tunasoma pamoja? Wewe kama Muislamu haifai kabisa kwamba huna translation ya Qur'ani kwa lugha yoyote ile ambayo ni nyepesi kwako wewe, sawa iwe kwa lugha ya Kiswahili na au kwa lugha ya Kiingereza au ni kwa lugha ya Kisomali au lugha ya Kiurdu au lugha yoyote ile. Alhamdulillah, sasa hivi kila asubuhi kunaongezeka kutafsiriwa Qur'ani kwa lugha nyingine, mpaka kwa Kikalenjini. Sasa ipo Qur'ani kwa lugha ya Kikalenjini, iko Qur'ani kwa lugha ya Kijaluo. Kwa hivyo wewe Muislamu huna sababu leo ya kusema kwamba mimi siwezi kupata Qur'ani kwa lugha yangu. Alhamdulillah, kila asubuhi juhudi zinaongezeka katika masala haya. Kwa hivyo kuwa na Qur'ani translation yake kwenye maktaba yako, kuwe na vitabu vya hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, akali ya jambo uwe na 40 Nawawi kwa lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza, uwe na Riyadhus Salihin kwa lugha ya Kiswahili, uwe na Ar-Rahiq al-Makhtum, kitabu cha sira ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kwa lugha ya Kiswahili, uwe na Fiqhul Ibadat katika kwa lugha ya Kiswahili, uwe na Adhkar Sabah wal Masa, uwe na Bulugh al-Marami kwa lugha ya Kiswahili, uwe na kitabu Tauhidi kwa lugha ya Kiswahili. At least kuanzia uwe nazo hivi, au malezi mazuri, kitabu Malezi Mazuri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hizi ni za kuanzia, kisha utaweza kuboresha zaidi, lakini akali ya jambo hili ni uchache. Ukiwa na hivi tayari huwa wewe umeanza kuwa na msingi mzuri wa vitabu. Kwa hivyo unao tafsiri ya Qur'ani, unao vitabu katika sira, unao vitabu katika sunna ya Bwana Mtume, unao vitabu katika fiqh al-ibadat, unao kitabu katika tauhid, unao kitabu katika hadithi za ahkam, unayo kitabu cha adhkar. Kwa hivyo at least wewe hizi ni msingi, ukiwa nazo tayari huwa wewe umejenga msingi mzuri wa kufanya maktaba yako ya nyumbani. Hata mkikaa sasa kama wazazi kila siku na watoto wenu masoma mfano 40 Nawawi kila siku hadithi moja, katika siku 40 mtakuwa mmesoma hadithi 40. Wale watoto pia mtakuwa mwawapendezesha kule kusoma, hata wanapokwenda madrasa wanajua kwamba hadithi hii tulikaa na mama na baba tukaisoma pamoja, halaka baina al-maghrib wal-isha au baada al-isha. Hadithi moja haitukui hata dakika 10 kuisoma. Lakini ni jambo latakikana liwe katika fikra zetu. Vipi sisi tutabadilika? Vipi tutafanya yale malezi yetu yawe ni malezi mazuri ya kuwalea watoto wetu katika fikra ya kupenda kusoma? Kwa hivyo ni jambo ambalo lawezekana, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Linalotakikana ni himma kwetu sisi, tuwe na himma ya kufanya yale ambayo tunataka kuyafanya, na ukiwa na hima kufanya lile unalolitaka kulifanya, hutoshindwa kupata njia ya kuweza kulifikia. Taban, tukiwa tutashughulisha mujtamai wetu kwa mambo mazuri kama haya, kuulizana masuala, kuwe kuna masuala yanaulizwa, mtu aambiwe aweza kupata jawabu hili kutoka kwenye kitabu gani, na anayejibu apatiwe vijizawadi vidogo. Nafikiri baada ya muda fulani Tutakuwa tumejenga mujtamai ambao umekuwa na mwelekeo wa kisawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.